Muungano wa wahariri wakuu humu nchini chini ya mwamvuli wa Kenya Editors Guild walikutana kwenye hoteli moja hapa Nairobi. Mada kuu ikiwa ni kujadili mswada wa mawasiliano wa mwaka 2008. Wahariri hao walikariri kuwa kuna vipengee kadhaa vilivyojumlishwa kwenye mswada huo. Hivi basi mswada huo utakapopitishwa na kuwa sheria, kuna athari ya kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari sawia na uwezekano wa kupata taarifa.
Kwa mswada huu kuna uwezekano kwamba ukipitishwa jinsi ulivyo, kuna uwezekano mkubwa kwamba utaathiri kazi ya uandishi na usambazaji wa habari na ile uwezo wa wananchi kupata habari, kupashwa habari inavyostahili na inavyolingana na katiba ya nchi hii.
There are provisions relating to the operations of the broadcast media that have been lumped together in the bill that, if enacted, will seriously undermine the freedom of information and access to information. Sorry, the freedom of expression and access to information.
Mswada huo ulisomwa kwa mara ya pili bungeni bila kufanywa marekebisho yoyote mnamo tarehe 13 mwezi uliopita. Hivi basi unasubiriwa kujadiliwa kwa mara ya mwisho kabla ya kuidhinishwa na kuwa sheria. Miongoni mwa vifungu vyenye utatanishi ni kifungu cha 46 kinachopendekeza udhibiti wa uwasilishaji wa vipindi na mada ya vipindi hivyo.
Hatuoni kwa nini mambo ya utangazaji imeunganishwa na mambo ya ICT, imejumlishwa katika mswada mmoja. Tungependa haya mambo mawili yatofautishwe.
Pia kuna kipengee nambari 88 ambacho kinatoa uwezo kwa serikali kuvamia vyombo vya habari kama ilivyofanyika kwenye shirika la Standard, na hata vyombo vya habari kuweza kuzuiliwa kupeperusha matangazo ya moja kwa moja.
Section 86 of the Act gives the minister power to unilaterally, without recourse to Parliament or the courts, enter, search and seize broadcasting stations and apparatus and telecommunications apparatus and dismantle and dispose of such stations and apparatus. The minister is also given powers to intercept and to disclose telecommunications between persons, and also to intercept, disclose and dispose postal articles, which is an intrusion on privacy.
Kwa ujumla, wahariri hao wameitaka serikali kutokuwa na pupa ya kuvidhibiti vyombo vya habari bila kuzingatia uhuru wa vyombo hivyo. Kwa sasa wamesema kuwa iwapo masuala ibuka waliojadili hayatatatuliwa kabla ya bunge kuanza vikao vyake, basi hawatakuwa na budi ila kwenda mahakamani na kutafuta msaada wa mkono wa sheria. Ahmed Darwesh, KTN Leo.